Siku zote kwenye maisha naamini kwamba safari moja huanzisha nyingine, lakini pia tatizo moja huenda likaanzisha tatizo lingine. Sasa umeshawahi kuona kwa nini kuna watu wanapewa thamani kubwa, wanathaminika sana sehemu nyingine? Amini kwamba charity begins at home inamaanisha kwamba kitu kikianzia ndani yako wewe, huenda watu wengine wakakiona hivyo pia. Au unataka watu wengine wakuthamini kwa namna fulani, je, wewe unajithamini namna gani? Sasa hii yote, msingi wa hii yote kuanza kuthaminiwa na wengine ni kama unajithamini mwenyewe, lakini hauwezi ukajithamini mwenyewe ikiwa sio mtu wa kujiamini. So leo hii nakukaribisha sana tuweze kuangalia njia kadhaa ambazo unaweza ukazitumia na zikakuondoa kabisa kwenye tabia ya kuwa watu wasiojiamini. Yaani ukaanza kujenga ule msingi sasa wa kujiamini thabiti kabisa kuanzia leo hii. Karibu sana. Naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path Network, tunasema each one teach one. Karibuni sana sana sana. Nafikiri kwa somo lililopita, kwa walionifuatilia vizuri watakuwa wanakumbuka niliongelea sababu kwa nini watu wengi huwa hawajiamini. Na kama hukuona somo hilo, unaweza kuclick hapa hivi ili uweze ukalitazama somo hilo, lakini unaweza kufanya hivyo mwishoni mwa kipindi hiki au unaweza ukaamua kuanzia pale afu ukarudi hapa. Vyovyote vile ni sawa. Lakini kwenye somo hilo niligusia zaidi mambo matatu yanayofanya watu wengi wanakuwa hawajiamini, zile sababu. Na leo hii nataka nikulete kwenye kitu kingine. Tunafungua brackets kidogo kutokea hapo hapo kwa sababu tumeona ni somo ambalo ni kitu ambacho kinatatiza watu wengi sana. Huenda dozi ya siku moja isisaidie, lakini tuka extend kidogo ili tuweze kusogea mbele. Sasa hii hapa inasema kwamba tunataka tuangalie unawezaje kujiondoa kwenye hii tabia mbaya ya kutojiamini. Unawezaje kuanza kuishi kama mtu anayejiamini kuanzia leo hii? Jambo la kwanza, tafuta sana kujifahamu. Tunapozungumza kujifahamu, hii ni sehemu kabisa unayotakiwa kujua kwamba mimi Ezden Jumanne, hivi mimi nguvu yangu iko wapi na mapungufu yangu au madhaifu yangu yako wapi? Kujifahamu namna hiyo. Kwa sababu once ukishaanza kujielewa kwamba nina uwezo sana sehemu fulani na nina mapungufu sehemu fulani, ina maana kuna baadhi ya vitu nitaanza kujiepusha navyo kwa sababu najua hiki kitu kikija, hiki mimi siwezi kudeliver 100%. Lakini hiki hapa naweza nikadeliver 100%. Kwa maana kwamba fikiria hata kama ni kazi, mtu akija akamwambia bana, kuna kazi mbili bwana, au sio? Kuna kazi moja inalipwa milioni 1, kazi nyingine unalipwa milioni 2. Kazi hizo zipi? Anambia kazi ya kutangaza milioni 1, kazi ya kutengeneza graphics milioni 2. Lakini mimi naweza kutengeneza graphics pia. Okay, niende na milioni 2. Je, nitakimbilia kazi yenye pesa nyingi kwa sababu tu nimesikia na pesa mingi na mimi naweza nikafanya kidogo, yani kama nikadeliver kidogo? Natakiwa niangalie ile kazi ambayo naweza nikadeliver zaidi. Naweza nikadeliver 100%. Ambia okay, mimi nitachukua kazi hiyo ya milioni 1 kwa sababu hapo naweza nikadeliver 100%. Nikiingia huko nitaanza kustruggle, nitaanza kujifunza sijui nini, nitaanza kudeliver asilimia 20, sijui 30, sijui nini, ili tu upate hela nyingi. Sawa. Nakumbuka wakati fulani nikiwa TV1 tuliwaendesha kipindi na topic ilikuwa, je, utachagua kazi ambayo inakupa mshahara mkubwa lakini hauipendi au utachagua kazi yenye mshahara mdogo ambayo unaipenda? Ndio situation kama hii, si ndio? Lakini hauwezi amini, kufanya kile ambacho unakipenda zaidi itakujengea kujiamini, na kujiamini kukistawi ndio inaweza kukufungulia mlango na pesa nyingi ikaanza kuflow zaidi ya kile ambacho unalipwa pale, kwa sababu kazi au mtu mwenye kujiamini siku zote anatengeneza mahusiano mazuri na watu wengine nje ya kile kimoja anachofanya. Kwa hiyo na wale watu wengine ndio watakuletea pesa. Kumbuka mafanikio yako yapo kwa watu wengine. Sawa sawa. Kitu cha pili, unawezaje kuondokana na tabia ya kutojiamini? Jiongezee thamani yako zaidi. Wakati nafungua kipindi nilisema unaona kuna watu wengine wanawathamini watu wengine au wanapewa thamani na watu wengine, lakini nikasema kazi bure kama unawaza watu watakuthamini ikiwa wewe haujithamini, na hauwezi ukajua thamani yako ikiwa haujiamini. Unaona chain hiyo? Now, jiongezee thamani kivipi? Andika vitu vyote unavyovijua vizuri, vyote viandike, viorodheshe, sawa sawa. Alafu pia andika vile vitu ambavyo unaona vinakupa shida. Then focus kwenye vile vitu ambavyo unavijua vizuri, anza kuvifanyia kazi. Unajiongezea vipi thamani? Kwa kuvifuata vitu ambavyo unaweza kuvijua vizuri au unaweza kuvifanya. Jielimishe zaidi eneo hilo. Siku hizi bwana, elimu ipo bure. Ukiingia huku YouTube kuna masomo kibao. Ukiingia hapa kwenye Success Path Network tunafundisha vitu vingi, si ndio? Ina maana wewe tu kutenga muda wako na kuamua kujifunza, tayari unakuwa mtaalamu kwenye eneo fulani, kwa sababu unaanza kujiongezea maarifa zaidi. Unapojiongezea maarifa, manake unajiongezea thamani. Hautaiona sasa hivi, lakini kuna siku itahitajika sehemu, kwa sababu ulichonacho kina wenyewe. Ulichonacho sio chako wewe. Kipaji changu mimi nilichonacho chote hiki cha kuzungumza, sio kufanya nini, sio changu mimi, ni cha watu wengine. It's to save people, ni kwa ajili ya kuwahudumia watu wengine. Sawa sawa. Na ukumbuke kwamba Siri ipo kwenye marudio. Jitahidi kufanya mara kwa mara. Ukishakijua kile kitu ambacho ndio unakitaka, ndio kitu chako, ndio unakiweza, kirudie tena na tena na tena na tena. Kwa nini? Kwa sababu the secret lies in repetition, kwamba siri ipo kwenye marudio. Tuangalie kitu kingine ambacho kinaweza kuondoa kwenye tabia mbaya ya kutojiamini. Pata motisha kwa marafiki au watu wa karibu zaidi. Kwa nini naongelea marafiki na watu wa karibu kama familia, labda wale watu wa karibu? Kwa sababu hawa ni watu ambao mara nyingi sana huwa wakitusifia au wakituambia kitu huwa inatuingia, inatujenga sana. Ni rahisi yani kupata ile msisimko wa kuamua kufanya jambo kwa sababu familia wamenikubali, mwanangu, marafiki zangu wa karibu. Yani kuna kitu fulani hivi. Watu wengine wanaweza wakasema, lakini akisema rafiki yako fulani kwamba da, bana umefanya vizuri, umetisha sana, inamaanisha kitu fulani kikubwa sana, you see. Kwa hiyo jitahidi kupata motisha, wafahamishe, waambie, waweke karibu watu ambao sasa pia ni wale marafiki na ndugu ambao mnaelewana vizuri na pia wanaonesha moyo wa kukusupport, ndio? Hakikisha unawaonesha uwezo wako, waoneshe unachoweza kufanya. Kama unahitaji kukusupport waoneshe pia, kwa sababu hawa wakikusifia inaweza ikakupa motisha sana ya kupiga hatua mbele zaidi. Kitu kingine, jifunze kwa wale ambao unawajua, wewe unawajua kwamba wale watu unaona ni watu wenye kujiamini, ni watu wenye mafanikio kukuzidi wewe, kwamba yani wewe mwenyewe unaona kwamba fulani anajiamini sana. Hebu tafadhali anza kujifunza kwake. Anafanya nini? Kwa nini anakuwa hivyo alivyo? Ikibidi hata kumuuliza, jaribu kuwa naye karibu, sawa sawa, kwa sababu mara zote utakuwa kama wale ambao unapenda kujihusisha nao. Huu ndio muda ambao wa kuanza kutengeneza hata yani network sahihi kwa makusudi, sawa sawa. Unamfuata mtu kwa target fulani kwamba yule anajua kitu fulani, na mimi nikiwa naye karibu na mimi naweza nikakijua kile kitu. At least kukijua hata kidogo, kuona taratibu zake zikoje, anafanyaje vitu vyake nini. Unajua ukianza kuwa katika zile footsteps za mtu ambaye unamtazamia, mara nyingi nawe unakuta huendi mbali na yeye. Sawa sawa. Kwa hiyo utajikuta ile tabia ya kuanza kujiamini nao inaanza kukuingia taratibu, kwa sababu uko around watu ambao wanajiamini. Tena umewaapprove wewe mwenyewe kwamba umewahakikisha kwamba da bwana fulani anajiamini kweli kweli, si ndio? Kitu kingine, jiambie maneno mazuri kuhusu wewe kila siku asubuhi. Kuna somo zuri sana nimelitengeneza kuhusiana na hili na ambalo linaongelea kwamba nguvu ya maneno haya haya tunayozungumza kila siku, either tunawaambia watu wengine au tunayatamka kuhusu sisi, lakini kuna nguvu kubwa sana ya maneno kuhusiana na vile vitu ambavyo sisi tunavisema kuhusu sisi, na hata kama hatuvisemi wakati mwingine, lakini kama tunawaza tu kwamba hii issue itakuwa ngumu, sijui kama nitaweza, umeshaanza kujitilia mashaka, huenda usiweze kabisa kitu hicho. Sawa. Ili kufuatilia vizuri somo hilo ambalo litakuwa linaongelea kuhusiana na namna gani unaweza ukatumia nguvu ya maneno kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe, just click hapa hivi, utaangalia somo hilo mpaka mwisho, afu utapata vitu vingi sana. Kitu kingine, kujiamini. Zingatia mavazi unayovaa. Sasa sikiliza. Mtu anaweza kusema hasa mavazi. Sikiliza nikwambie, yani sijui kisaikolojia kuna kitu fulani hivi kwamba ukiwa umependeza, yani mara nyingi huwa unaona hauna shaka, unaona yani wewe mwenyewe ukijiapprove kwamba umependeza. Na pia pima kwamba siku ambazo ukiwa umevaa kitu ambacho unaona hii bwana suruali sijui ikoje au hii shati yangu hii. Yani ukiwa tu una mashaka inaanza kukuondolea ile hali ya kujiamini, hata kustep mbele ya watu unashinda, unakuwa unatembea nyuma nyuma, you see. Lakini ukiwa una uhakika wewe mwenyewe kwamba umependeza, kwa hiyo anza kuzingatia nini unapendeza, tafuta hizo nguo kwa wingi. Hivi ndio namna ya kujitengenezea mazingira, yani kwa makusudi, kwamba nataka nianze kuwa mtu mwenye kujiamini kwa makusudi, kwa sababu popote ukitokea unajua mzee hili koti wanakoma nalo, ili shati hapa nimechomoka kichizi. Yani wewe mwenyewe sawa, unaanza wewe mwenyewe namba moja kwamba kujielezea kwamba yani kujikubali, yani sio kwamba umependeza. Kwa hiyo anza kuzingatia mavazi unayovaa, kwa sababu ukiwa umependeza kuna asilimia kubwa. Na hii huwa hata mara nyingi wanawaambia labda fellow speakers au watu ambao wanajifunza labda public speaking, tunavyokwenda labda kwenye mastage, amini usiamini, ikiwa nimekurupushwa nilivaa tu kawaida, ni sijajiandaa kwenda mbele ya watu, unaanza kuwaza. Lakini nikiambia bana kuna event kesho kutwa, oh, najiandaa, nitapangilia vitu ambavyo najua yani hapa mimi mwenyewe nasema mimi nimependeza sana leo. Then hata nisipoambiwa na mtu mmoja nimependeza, lakini nikienda kule hata nikiitwa nikitokea pale mbele tayari inanipa ka confidence fulani, kujiamini fulani ambao kunanifanya hata performance yangu sasa inaweza ikawa nzuri. Jaribu hiyo na wewe pia uone it works. Alright, jambo la mwisho kwa sasa. Usikae kinyonge, usitie huruma, kaa kishujaa. Namaanisha nini? Sikiza bwana, sisi wanadamu huwa ni tuko tunaongoza sana katika hii tabia ya kujikatisha tamaa. Ushajua hiyo kitu? Yaani mtu unakuta kwamba anafika sehemu akiona tu kwamba he bwana wamekuja watu mabosi mabosi, ni watu fulani labda level fulani, watu wa sehemu fulani, au watu wenye maisha fulani. Yaani unamuona kabisa anakosa raha, ananywea. Japo Hata ukute hatakiwi hata kwenda kuzungumza labda pale mbele, lakini anakuwa tu hana amani, yani kwamba kuna kitu anakuwa anahisi kama sistahili kuwa hapa. Kama dai bwana, hili party nimevamia leo, hili sio party langu. Unaona kama hii ni party labda la watu fulani. Hey, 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 amka kwenye huo usingizi. Kuna usemi unasema hivi, fake it till you make it. Maeneo kama hayo ukishafika umeona kwamba watu wako level fulani hivi, sema, punguza mdomo, usijifanye unaongea sana mbele za watu, ni utaaibika. Ila weka confidence, strike a pose like a winner. Yani kaa kama vile wewe ni mshindi tayari, kuwa kama wao. Yani kuwa mtu ambaye huna wasiwasi, hauna shida yoyote kwa wakati huo. Sawa sawa. Hata kama zipo kibao, wewe hamna mtu atakuja kukuuliza una shilingi ngapi, sijui umekujaje, utaondokaje. Mkiwa humu ndani, tumo humu ndani, wewe tuko wote kwenye humu ndani, si ndio? Kama ni party, ni harusi, tuko wote humu ndani, wewe umevaa hiyo suit na mimi nimevaa ile shati fresh. Lakini watembea kwa kujiamini, yani just be that person. Talk to people, shake hands, ongea na watu, angalie machoni, yani kuwa ile mpaka dai bwana, jamaa yuko na confidence. Unajua wenyewe wataanza kujihisi, bai, jamaa yuko vizuri sana, sema yuko simple sana, hata amevaa simple. Wao wanaanza kukupa sifa. Lakini wewe ukianza kuwa ile namna gani, ni kwamba wakija tukitikisa amevaa masuti yao tu, unaanza kuangalia. Ndio hiyo nasema usikae kizembe, usikae kinyonge, usitie huruma, sawa? Kaa kishujaa. Nini umechukua leo hii? Nimekupa vitu 7 of course. Cha kwanza nimesema jifahamu vizuri, fahamu zaidi nguvu na mapungufu yako. Kingine nimesema jiongezee thamani zaidi wewe mwenyewe kwa kuhakikisha unavitafuta vile vitu ambavyo unaweza kuvifanya, alafu unajifunza zaidi na kurudia rudia, kwa sababu siri iko kwenye marudio. La tatu nimesema pata motisha kwa ndugu au marafiki wa karibu. Jifunze kwa wale ambao wewe unawaona wamefanikiwa na ni watu wenye kujiamini. Jiambie maneno mazuri kila siku. Zingatia mavazi unayovaa. Na la saba nimesema usikae kinyonge, usitie huruma, kaa kishujaa. Ezden Jumanne right here. Kitu gani umechukua kutoka kwenye video hii? Let me know down the comment section. Let me know, let me know. Nasubiri nisome maoni mengi sana, na pia yale mambo ambayo unaona kwamba yangeweza kufaa kuwa katika topic hii ambayo mimi sijayasema, nifundishe please. Let me know hapo chini kwenye comment section. Bye bye.